Au alimsahihisha Petro aliposema nenda nyuma yangu. Alikuwa anamsahihisha Petro, nenda nyuma yangu shetani. Alikuwa anamrekebisha Petro. Yesu ni neno. Ruhusu neno la Mungu likurekebishe. Ruhusu neno la Mungu likusahihishe. Yesu ni neno aliyefanyika mwili. Nenda nyuma yangu shetani. Alikuwa anamrekebisha Petro, anamsahihisha. Haleluya. Anamwambia ili ulichokiwaza si sawa. Umewaza visivyo. Umewaza ndio, lakini visivyo. Hilo si la kwangu. Ruhusu neno la Mungu likurekebishe. 2 Corinthians chapter 10 verse 4 verse 5. Kwa haraka kidogo, maana tumepakisha kasehemu kadogo hapa tu. Tukunje chamvi. Umefika hapo. Ni Wakorintho wa pili 10:4-5.
Wakorintho wa pili 10 kuanzia mstari wa 4.
Ehe.
Maana silaha za vita
Maana silaha za vita vya Ehe.
sio za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Tukiangusha nini?
Tukiangusha mawazo
Tukiangusha mawazo.
na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Hapa ametaja shetani. Sasa wakati watu wanafukuza shetani kanisani, shida iko wapi? Unajua kila siku shetani tunamfukuza, tunamfukuza. Kuna ngome kubwa ambazo siko kwenye mawazo ya mtu. Haleluya. Siko kwenye kufikiri kwa watu. Ruhusu neno la Mungu lipomoshe kila mawazo ambaye yanajiinua juu ya elimu ya Mungu. So ona sasa. Hizo ngome ni mawazo yaliyojiinua juu ya neno la Mungu. Andika hivyo. Andika kwamba hizo ngome ni mawazo yaliyojiinua juu ya neno la Mungu. Mawazo yanaanza na wewe mwenyewe. Wewe unaenda kanisani unasema tufunje kila ngome, tufunje kila madhabahu. Madhabahu gani? Ngome siko ndani yako. Ngome siko ndani yako. Sitiishe katika neno la Mungu. Neno la Mungu ni silaha. Neno la Mungu ni silaha. Neno la Mungu ni silaha. Tunajitiisha katika neno la Mungu. Tunapojitiisha katika neno la Mungu, tunakuwa tunaangusha kila ngome. Tunapojitiisha katika neno la Mungu, tunakuwa tunaangusha kila ngome zilizojiinua ndani yetu, zilizojiinua juu ya elimu ya Mungu. Hata wakati tunajifundisha, kuna ngome zinaanguka. Kuna ngome zinaanguka. Kuna ngome zinaanguka. Tunateka nyara kila fikra na elimu iliyojiinua juu ya elimu ya Mungu. Tunateka nyara kila fikra na elimu iliyojiinua juu ya elimu ya Mungu. Sasa kama kuna ngome zinapomoshwa, hii ina maana kwamba Mungu anatufundisha kutofautisha baina ya mawazo yako. Hii ina maana kwamba Mungu anatufundisha kutofautisha baina ya mawazo ya Mungu na ya shetani. Ngome ambazo zinajiinua ama mawazo ambayo yanajiinua juu ya elimu ya Mungu, yanapinga elimu ya Mungu. Tuliona kwamba ni mawazo ya shetani. So Mungu, kuna mawazo ya shetani inakuwa inainuka ndani ya mtu. Inainuka ndani ya mtu. So Mungu anataka tutofautishe baina ya elimu ya Mungu, mawazo ya Mungu na mawazo ya shetani. Lakini lazima uwe tayari kujitiisha. Lakini lazima uwe tayari kujitiisha mawazo yako ili yapate kumtii Kristo. Kuwa tayari kujitiisha mawazo yako yapate kumtii Kristo. Kuwa tayari kujitiisha mawazo yako ili yapate kumtii Kristo. Teka Mawazo yako yapate kumtii Kristo, yatege kupitia neno la Bwana. Ambia mawazo yako hivyo sio ilivyo, lazima utalitii neno la Bwana. Hebu tusomee Isaya 16:1. 16 verse 1. Not first, soma First Samuel chapter 16 verse 1. Not Isaiah. Harakisha kidogo, nataka tumalize. First Samuel chapter 16 verse 1. Nataka tumalizie hapo.
Samueli wa kwanza 16
Moja. 16:1.
inasema, Bwana akamwambia Samueli,
Bwana mwenyewe akamwambia nani?
Samueli, hata lini utamlilia Sauli?
Hata lini utamlilia Sauli?
Ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaza pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Haya ndio mambo nimekuwa nikikusia, nimeshaikusia wakati mwingine, si ndio? Wakati Mungu anamtuma, ananena na Samueli aende kwa Yese. Anamuuliza, utamlilia Sauli mpaka lini? So Mungu alijua fadhaa. Alijua fadhaa zilizokuwa ndani ya Samueli. Mungu aliona masumbufu. Aliona masumbufu ndani ya Samueli. Masumbufu, fadhaa zinasababisha Samueli akose kumsikia Mungu. Hiyo ndio point. Mungu anaposema mpaka lini utamlilia Sauli, manake amejaa masumbufu na fadhaa, hizo zinamzuia asimsikie Mungu. Anamuuliza mpaka lini? Mpaka lini? Zinasababisha Samueli akose kumsikia Mungu. Yaani Samueli akiendelea katika fadhaa na masumbufu ya kutaka kumlilia Sauli, yale masumbufu yale masumbufu yatamfanya Samueli akose kumsikia Mungu. Narudia. Yaani Samueli akiendelea katika fadhaa na masumbufu ya kutaka kumlilia Sauli, yale masumbufu yatamfanya Samueli akose kumsikia Mungu. Sikia hii. Fadhaa zinafunga milango ya mtu kumsikia Mungu. Masumbufu yanafunga milango ya mtu kumsikia Mungu. Sikia hili. Hakuna mtu ambaye ataitika katika furaha kwa mwendelezo asijue sauti ya Mungu. Hakuna mtu ambaye ataitika kwa furaha kwa mwendelezo asijue sauti ya Mungu. Ukiitika kwa furaha, moyo uliojaa furaha, moyo uliojaa amani, ataitika kwenye sauti ya Mungu, atamsikia Mungu. Lakini ukijaa masumbufu, umejaa fadhaa, umefunga mlango, milango ya kumsikia Mungu imefungwa. Hakuna mtu ambaye ataitika katika furaha kwa mwendelezo asijue sauti ya Mungu. Fadhaa na huzuni ndizo zinazotufanya tusimsikie Mungu vizuri. Fadhaa na huzuni, wengine wakihuzunika ndiye anaona anafanya vizuri. Fadhaa na huzuni ndizo zinazotufanya tusimsikie Mungu vizuri. Nasema kitu hapa. Fadhaa na huzuni ndizo zinazotufanya tusimsikie Mungu vizuri. Mawazo ya Mungu yako, lakini tunapokaa katika fadhaa kwa muda mrefu, mawazo ya Mungu yako, mawazo ya Mungu yako, lakini mawazo ya Mungu yako, lakini Mawazo ya Mungu yako, lakini tunapokaa katika fadhaa kwa muda mrefu, tunafunga milango ya kusikia sauti ya Mungu. Mawazo ya Mungu yako tayari ndani yetu, lakini tunapokaa kwa fadhaa, hizo hofu, masumbufu, tunapokaa kwa muda mrefu yanatuzuia tusimsikie Mungu. Tunapokaa katika fadhaa kwa muda mrefu, tunafunga milango ya kumsikia Mungu. So Mungu anamwambia Samueli, atafadhaika mpaka lini? Hicho ndio anasema, mpaka lini utamlilia Sauli? Anamaanisha nini? Utafadhaika mpaka lini juu ya Sauli? Utafadhaika mpaka lini? Sauli nimemkataa. Unamkuta mtu anashinda katika huzuni akisema, mbona hujanisikia Mungu? Yaani umeshinda kwenye huzuni, unatoa machozi. Oh, Bwana, mbona hujanisikia? Mbona hujanisikia? Mbona hujasema na mimi? Atasemaje wakati umejaa kwenye hata akiongea utamsikiaje wakati umejaa huzuni? Haleluya. Wakati uko kwenye kilio. Hakuna nguvu katika huzuni. Hakuna nguvu katika huzuni. Usijihurumie, usihuzunike. Hakuna nguvu pale. Furahi. So, furaha ni zoezi nzuri la kumsikia Mungu. Rejoice. Furaha ni zoezi nzuri la kumsikia Mungu. Kwa mtu wa kurejoice, kwa mtu wa kufurahi kila wakati. Rejoice every day. Unapojikuta katika fadhaa, jifunze kusema neno la Mungu. Maana kuna wakati utajikuta katika fadhaa, huzuni, masumbufu. Jifunze kulisema neno la Mungu. Maana utajikuta katika hiyo hali. Jifunze kulisema neno la Mungu. Mpaka jifunze kulisema neno la Mungu katika nafsi yako. Jifunze kulisema neno la Mungu katika nafsi yako. Maana neno la Mungu, nimesema, unapojikuta katika fadhaa, jifunze kulisema neno la Mungu katika nafsi yako au katika nia yako. Maana neno la Mungu linachoma, linakawanya. Neno la Mungu linachoma, linakawanya mpaka linaleta furaha. Neno la Mungu linachoma, linakawanya mpaka linaleta furaha ndani yako. Wakati unajikuta kwenye huzuni, unafadhaika kwa sababu ya mambo. Ona Sister Caro mfano, wakati mtoto alikuwa aende shule, si ndio? Ni wakati unafika mahali, pesa itatoka wapi? Tutaibika, sipoenda shule, tutaanzia wapi? Unaelewa? Ukiwa katika hiyo hali, unafunga milango ya kusikia. Haina maana Mungu aongei na wewe, lakini mwenyewe utafunga milango ya kumsikia Mungu. Lakini ukijikuta katika hiyo hali, badala ya kuendelea katika hiyo hali katika mwendelezo, jifunze kulisema neno la Mungu. Haleluya. Kwenye nafsi yako. Neno la Mungu litaleta furaha kwenye nafsi yako. Haleluya. So utajikuta kitu ambacho kilikuwa kinakupa hofu, furaha inapokuja inatupa hofu nje. Haleluya. Hofu ikienda kidogo, nasikia mtu anakupigia simu, mtoto amejoin. Anajoin lini? Umenunua kila kitu, una mipango gani?
Hiyo ni exactly chenye ilinifanyikia.
Tunasema chenye kimesha kufanyikia.
Before even aende shule, that is exactly chenye ilifanyikia.
Tunaona sasa. So watu tunajikutanga tuko in position. Unajua ukifikiria ukihuzunika ati Mungu atakuhurumia. Unajua wakati mtu tunakaa chini unasema, yaani unajihurumia alafu unamwambia ki Mungu angalia tu hii situation yani. Yaani unaelewa ile kujihurumia. Usifikirie hapo ndio sasa unamuita Mungu. Lakini wakati utajikuta unaanza moyo wako ujae furaha.
Liseme neno la Bwana. Anza kuona kila kitu kwamba kinawezekana. Anza kuona uwezekano hata wa mtu ambaye hujatarajia kukusaidia anatokea from nowhere anakusaidia. Anza kuona mtoto anaenda shule. Anza kuona inatendeka. Haleluya. Anza kuona kwamba inatendeka. Hivyo ndivyo msaada wa Mungu unaonekana kwenye maisha yetu. Haleluya. So ruhusu neno la Mungu likawe, lichome. Lilete furaha katika fadhaa. So katika fadhaa unakuwa unajiwekea hukumu wa kusikia sauti ya Mungu. Ukiwa katika fadhaa unakuwa unajiwekea hukumu wa kusikia nini? Sauti ya Mungu. So jambo la furaha ya Bwana, maandiko yanasema furaha ya Bwana ni nini? Ni nguvu yako. Haleluya. Furahi katika Bwana siku zote, nasema furahi. Tunamaliza taka kama mbili sasa. Furaha ya Bwana ni nguvu yako. So Mungu anafanya nini? Anawasiliana katika mawazo. Mungu anawasiliana nasi katika mawazo. Ehe. So roho yule aliyekupa neno katika maisha yako ni yule atakayekupa mwelekeo wa maisha yako. Roho yule aliyekupa neno katika maisha yako ni yule atakayekupa mwelekeo wa maisha yako. Kama roho alikuamini akaacha ndani yako, atashindwaje kukupa mwelekeo wa maisha yako? So kama Mungu ana communicate kupitia mawazo, kama Mungu ana communicate kupitia mawazo, sasa tukijaza mawazo yetu na fadhaa, tutakuwa tumejiwekea ukuta. Ilo andika. Andika kwamba kama Mungu ana communicate ama anawasiliana nasi kupitia mawazo, sasa tukijaza mawazo yetu na fadhaa, tutakuwa tumejiwekea ukuta wa kupokea sauti ya Mungu. Tutakuwa tumejiwekea ukuta wa kupokea sauti ya Mungu. Kama Mungu ana communicate kupitia mawazo, sasa tukijaza mawazo yetu na fadhaa, isile hofu, masumbufu na huzuni, tutakuwa tumejiwekea ukuta wa kupokea sauti ya Mungu. Hicho ndio anasema kwenye Isaya 59. Nafikiri ni Isaya 59 kwenye anasema kwamba maovu yenu yamewafarakanisha na Mungu. Yameficha uso wa Mungu, sijui nini ya Mungu asiwaone, sijui asifanye nini. Shida ni kwamba wanawaza vibaya, wamejaa masumbufu, fadhaa na hofu zinasababisha wasimuone Mungu. So Mungu anakupa mwelekeo wa maisha. Mungu anakupa mwelekeo wa maisha. Mungu anakupa mwelekeo wa maisha. Na anakupaje mwelekeo wa maisha? Kwa neno lake. Haje kwa ufunuo. Mungu anakupaje mwelekeo wa maisha? Anakupa kwa kupitia neno. So kwa kupitia neno vipi? Kwa kupitia ufunuo wake. Haleluya. Ni kwa kupitia ufunuo. So ufunuo unakujaje? Ufunuo unakujaje ndani ya mtu? Unapofikiri sana au kwa wingi neno la Mungu. Ufunuo unakujaje? Mungu atakuelekezaje? Kupitia neno lake. Kupitia neno lake vipi? Ni kwa ufunuo wa hilo neno. So ufunuo unakujaje? Unapolifikiri sana au kwa wingi neno la Mungu. Aya, soma kitabu cha mwisho 1 Samuel chapter 30 verse 6, alafu tusimame. 1 Samuel chapter 30 verse 6. Samueli wa kwanza 30 mstari wa 6.
Inasema, naye Daudi akafadhaika sana,
Naye Daudi akafadhaika sana.
kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe. Kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Kujitia nguvu ni kutoruhusu masumbufu au fadhaa kukaa kwenye maisha yako. Amen. Chatu. Kujitia nguvu ni kutoruhusu nini? Mafadhaiko. Tunaona mwanzo anasema Daudi akafadhaika sana. Watu walisema wanataka kumpika mawe kwa sababu watu walikuwa watu wao wametekwa nyara, watoto wao, wake zao. Chukua mawe kwa Daudi, leo tutakumaliza. Wewe kama mfalme ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa umelala. Daudi akafadhaika sana. Lakini Biblia inasema akajitia nguvu katika Bwana. Kujitia nguvu katika Bwana manake kutoruhusu masumbufu, kutoruhusu fadhaa, ni kutoruhusu mafadhaiko ndani yako yachukue nafasi. Amen. Umebarikiwa.